Dozen Selection.
Ni aje naje Bongo Tanzania, welcome Dozen Selection. I'm ready kukudondoshia zile movement zote za kiburudani ile kinoma noma usobana. Hebana, hivi karibuni kutoka Kings Music Record tulipata taarifa kubwa sana kwa King Kiba ni kwamba yupo kwenye maandalizi ya kuweza kuachia albamu yake au sobana ambayo itatoka 2021. Maandalizi yayo tuweza kuyaona kwamba akisafiri kwenda Nigeria kuweza kufanya maandalizi makubwa kabisa usobana. Sasa leo kupitia page ya Instagram ya Mwijaku anasema kwamba amepata bahati kuweza kusikiliza moja ya kazi ambayo inatoka hivi karibuni ya Alikiba. Breaking news, jana nimepata bahati ya kusikia kazi mpya ya Alikiba. Da, Watanzania tunamshukuru Mungu sana kwa kubarikiwa kuwa na Alikiba Tanzania. Sijui bila yeye nani angetujua na muziki wetu ungebakia kuwa ngojera tu. Asante Alikiba kwa kutumia sauti yako kututangaza, kwa kushawishi vijana wengine kuimba. Nasema asante kwa niaba yao, usituchoke kutupa good music, japo hatunaga shukurani binadamu. Mungu akupe maisha marefu huku ukiwatazama vijana wapya na kuwaongoza. Asante Mungu kwa zawadi hii, asante sana. Taifa linakutegemea kaka. Asante Mungu kwa uhai wa Alikiba. Asante Mungu kwa kumlinda wakati vijana wengine wanaamini ushirikina, ila kijana wako amekuamini wewe na kukufanya wewe kimbilio lake. Asante Mungu kwa zawadi hii kubwa kwetu sisi Watanzania. Watanzania tunasema asante kwa pamoja. Haya, comment neno asante kwa mara 1000. Asante zimekuwa nyingi sana kwa Mwijaku baada ya kuweza kusikiliza, kupata bahati kuweza kusikiliza ngoma ya Alikiba ambayo bado haijatoka kabisa usobana. Ilikuwa ni Get to Know ya Dozen Selection na Mwijaku ameweza kushukuru kinoma noma kuweza kupata bahati kubwa kabisa. Sisi kama Dozen Selection tunatamani na tunasubiri kwa hamu kabisa kuweza kupata ile album, ile ladha mpya kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava ambayo King Kiba ataileta 2021 akiweza kuachia albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni. Asante kwa timu yako, endelee kuwa nasi.